Samahani baba, Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi baba, usiku wa manane baba. Sasa kwa nini tunafunga milango baba wakati wa kulala baba? Yesu atapitia wapi baba? Alafu baba, manabii wa zamani baba au wachungaji wa zamani baba walikuwa na miujiza baba. Wengine baba walikuwa wanawasha moto baba, sehemu ambapo moto huwaki baba. Wengine walikuwa wanaomba jua lisimame baba. Lakini pia Yesu aligeuza maji kuwa waini baba. Lakini mbona manabii wa saizi na wachungaji wa saizi baba wanashindwa kubadili maji kuwa petroli baba, tuweke kwenye magari baba?
Yesu!
Oh Yesu, tumekumisi baba na miujiza yako Yesu. Alafu baba, ikitokea ukija leo duniani baba, kitatokea nini baba kwenye zile pesa za benki baba? Au kwa kuwa vyote vitu vya thamani na pesa ni vyako baba, ina maana utavichukua utatugawia watoto wako baba? Alafu baba, duniani tuko zaidi ya bilioni 8 baba, na unaweza ukamuona mtu yoyote baba sehemu yoyote alipo baba. Sasa baba, ulishindweje kumuona Adamu na Eva baba mpaka ukawa unamuuliza Adamu, Adamu uko wapi, uko wapi? Ulishindweje kumuona baba Adamu baba, wakati una uwezo wa kumuona watu dunia nzima walipo baba? Alafu baba, hivi mwanamke aliyelala kwenye usingizi mzito wa koma baba, hivi bado anapata period baba? Au nao period inakuwa nayo imelala kwenye usingizi wa koma baba? Au ni no jaji book it is cover baba? Okay, hatari maskini, njoo my brother Kibera. Kibera store, kaa hapo tulia sasa unisikilize. Ah, aise mimi natamani unajua, inamaanisha Adam na Eva wasingekula tunda tungekuwa tunatembea uchi, eti uchi. Na utupu. Aise, just imagine Mboneke anaenda Mlimani City utupu wa mnyama. Nakutana na pale labda na kina Harmonize wako utupu, akina Kajala, maybe yani wasanii wengi nakuta na wasalimia nipo utupu wa nyama. Kwa mimi hapa watu ambao nawachukia ni wauza nguo. Kwa nini wanatuuzia nguo? Tungekuwa tunatembea tu nusu utupu. Kwa hiyo namchukia sana Kibera kwa kutuletea nguo nzuri. Lakini anyway sawa. Ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini wanasema tunavaa nguo kwa ajili ya kujistiri. Nataka okay, nyie mnao misiuka na wachawi saizi hadi kweni wabunifu bwana. Mani nguo hapa za kwa Kibera store ni bei rahisi. Mnapokuja kutuloga msije nanili nusu utupu, mnatuletea tu tamaa. Wengine tunasali TAG mkikam. Vaeni nguo Kibera store. Njoeni hapa Kibera store nunueni nguo, unasema.
Uhakika kabisa. Bwana wewe kama unajua ni mchawi, kama ni nani unataka kuvaa na